Huyu amelala, huyu hajafa. Lakini watu wakazi, bwana usimsumbue mwalimu, huyu mtu kaisha kufa na kwa hiyo kwenye maisha pia kuna wengine wanakuambia bwana unapoteza muda bwana, kutoka utakuwa wewe bwana.
Mm. Sawa, wewe umeshindaje hiyo hali ya kukatishwa tamaa na ukasimama imara ili iwe mbinu hata kwa mwingine ambaye anakusikia muda huu aweze kuwa strong na mambo yake aweze kwenda. Kuna mwingine akikatishwa tamaa na katika kabisa tamaa anarudi chini.
Ni Mungu tu amenisaidia kuweza kushinda hiyo kutokana mimi ni mwanadamu pia.
Mm.
Kwa hiyo nakuwa na mawazo, nakuwa na akili na tafakari pia. Kwa hiyo nadhani ni kumwendea kumtegemea Mungu, kuendea kumuomba Mungu. Kwa hiyo vile vitisho vyao, maneno yao yasikukatishe tamaa. Wewe ni kwenda kukiri ushindi na kukiri kwamba unaweza. Kwa sababu unasema neno Mungu na sasa tunaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu.
Anitia nguvu.
Kwa hiyo bila kuwa na Mungu huwezi ukayashinda. Lazima kama unavyosema ujumuike kwenye ibada uweze kupata nguvu. Kwa hiyo nguvu unaipata kwa njia ya maombi, kwa njia ya neno la Mungu, kwa njia ya kuombewa na watumishi wa Mungu ili kupata nguvu kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Bwana sawa, kama umekata tamaa basi ndugu yetu Frans anatuambia hata yeye ni miongoni mwa wale ambao waliwahi kata tamaa katika huduma. Watu wengi walioambia maneno ya kukatisha tamaa, lakini kwa kuwa ni mtu ambaye anamwomba Mwenyezi Mungu, anashiriki kwenye ibada, hata ile hali ya kukata tamaa ikaondoka tena na akasimama akazidi kuwa imara. Kuna mwimbaji yoyote ambaye unamwangalia kama kioo na unatamani siku moja ufanye kama yeye?
Of course waimbaji wengi nawafuatilia na pia napenda wanachofanya. Unajua mwimbaji, yaani mtu ambaye anamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Kama unavyoona kwenye Biblia.
Mm.
Kwa Biblia kuna Yakobo, kuna Yohana, kuna watu wengi tu kwa Biblia. Kuna wakina Bartimayo, watu wengi ambao walimtumikia Mungu, akina Ayubu. Lakini wote nini? Ni watumishi wa nani? Wa Mungu.
Mm.
Na yote maneno yao tunayasoma.
Mm.
Na yote maneno yao yanatugusa, na kila neno unajua nina mtu linamgusa kivyake.
Mm.
Kwa hata hao waimbaji pia wako wengi. Na pia na wenyewe wanatugusa kwa tofauti.
Kwa tofauti.
Huyu anaweza Joel akakugusa hivi, huyu akakugusa hivi.
Sawa, unaongea, unajaribu kuzungumza kuwapa wote usawa na wanafanya mambo ma Mungu ni jambo jema, lakini kuna yule favorite ambaye unapenda kusikia wimbo nyimbo zake, huenda labda anakubariki, labda una wish one day ije kuwa kama vile ni nani?
Yes. Mtu ambaye ananibariki katika waimbaji ambao mimi napenda sana kumfuatia sana Joel Lwaga. Joel, yes.
Joel eh? Bwana sawa, anapenda kumfuatilia sana Joel Lwaga, baki hapo hapo, lakini hakikisha kwamba mimi ninavyozungumza hapa ninavyokupatia taarifa njema.